Si kwa yoyote mwingine, min aula, ni katika mlango ambao unastahili kuambiwa zaidi.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Wasbir nafsaka, na isubirishe nafsi yako mja katika maisha yako unaoishi duniani. Tahadhari sana, angalia vizuri, nani rafiki yako, nani mwenzio, nani unakaa naye kila mara. Katika muhadhara uliopita tulizungumzia hatua ya mwanzo ya kujenga jamii ya Kiislamu ni kutafuta kwanza kabisa mke aliyemwema, na yule mwanamke naye vile vile kutizama ni mume gani anayemposa. Basi habari ile si kwa mke na mume tu peke yao, bali imemhusu kila mtu, kwani hawakupotoka waliopotoka isipokuwa walipotoka kutokana na nani na nani walikuwa rafiki wao, nani na nani walikuwa ndio wenzi wao. Hapo ndi binadamu kapotoka hapo. Hawakuangamia walioangamia isipokuwa wameangamia kutokana na wale waliokuwa nao pamoja. Tahadhari sana, nani na nani ndo mwenzio. Binadamu huwa anataka kushawishiwa kidogo tu. Wasbir nafsaka, na isubirishe nafsi yako, maana jambo lenyewe si rahisi, si jepesi. Isubirishe nafsi yako, maa alladhina yad'una rabbahum, daima uwe pamoja na wale wanaomuomba na kumwabudu Mola wao, bilghadati wal ashi, kwa nyakati zote, ikiwa asubuhi ikiwa jioni, na wanamuomba Mola wao muabudu, hawana jengine walitakalo isipokuwa yuriduna wajhahu, wanataka radhi zake Mwenyezi Mungu. Wala ta'du ainaka anhum, na wala usiyavushe macho yako ukawaacha hao watu wema wanaomba na kumwabudu Mola wao katika nyakati zote. Usiyavushe macho yako ukawaona hawana maana hao, ukaanza kuangalia wengine. Turidu zinata alhayati dunya, ukataka na wewe mapambo maisha ya kidunia. Tahadhar sana mja wangu. Isitoshe, wala tuti', na usimtii, usimfuate, usimkubalie man aghfalna qalbahu an dhikrina, ambaye tumemsahaulisha moyo wake na kutukumbuka sisi na kutaja sisi. Mtu kama huyo muogope, siku moja atakuvuta upande wake yeye na kama yeye. Wala tuti' man aghfala qalbahu, na wala usimtii yule ambaye umemsahaulisha moyo wake an dhikrina, kutokana kutukumbuka sisi. Kwa hivyo wattabaa hawahu, yeye anaishi duniani na kuyafuata matamanio yake namna yanavyotaka. Matamanio yamekuwa ndiyo kama Mungu wake. Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, si umemuona yule ambaye umemuona mtu akamsaidia yule ambaye ittakhadha ilahahu, kamfanya Mungu wake hahu, matamanio yake ya nafsi yake. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu wa kana amruhu furuta, na likawa jambo lake ni jambo lilioacha haki, limekuwa ni la ovyo. Huyu muogope sana katika maisha yako, atakuzamisha pahala pabaya. Hawakuzama waliozama isipokuwa wamezama kutana na wale ambao ni marafiki zao, wandani wao, wao waliwasababisha wazame hao. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah bayana liibadihi, amebainisha Mwenyezi Mungu kwa waja wake turuqal khairi, njia zote za khairi Mwenyezi Mungu hakubakisha isipokuwa kawafahamisha viumbe. Liyaslukuha, ili wazishike wazifuate njia hizo, wasije wakasema siku ya Kiyama kwamba sisi tulikuwa hatuzijui njia za kheri, sisi tulikuwa katika usikiza sisi, na ndiyo maana tukabahatisha tukamfuata huyu tukaona huyu, sisi kwa hakika tulikuwa hatujui. Wasije wakapata hoja viumbe kumjibu Mwenyezi Mungu kwa Kiyama, kawabainishia njia za kheri zote. Liyaslukuha, ili wapate kuzishika na kuzifuata njia hizo. Wabayana lahum turuqa sharri, na akawabainishia Mwenyezi Mungu viumbe wake njia zote za shari. Liyajtanibuha, kwa sababu ya kwamba wapate ziepuka njia hizo, kawajulisha hii ndiyo na hii sio.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Raghaba fi ikhtiyari aljalisi salih, na yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu akapita pale pale alipoamrishwa na Mola wake, akapendesha umati wake kuwa na watu wanaokaa nao karibu wawe wema watu hao. Hadhara, na akahadharisha mtume wa Mwenyezi Mungu min jalisi suu, kukaa naye karibu yake mtu yule ambaye ni muovu. Mtume kaamrisha mtu afanye suhuba ya karibu na mtu mwema ili ya kuvutiwa na wema wake, na akahadharisha mtume wa Mungu kukaa na mtu muovu karibu yake. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ibadallah, amma baada ya hayo, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ittaqullaha, cheni Mwenyezi Mungu, wa'lamu, na hivi mkae mkijua, anna al-insana fi hadhihi al-hayati, hakika mwanadamu katika maisha haya ya kidunia, la yastati'u, hawezi kabisa, an yaisha wahdahu, kuishi yeye peke yake, hawezi kufanya jambo hilo. Hivyo ajielewe, hawezi kuishi peke yake, fi azlatin tamma, kujitenga kikamilifu, yani yeye akae peke yake, haiwezekani kabisa. Ani nasi, awache watu mbali, yeye akae peke yake, hilo jambo ni mustahil kwa binadamu. Fahu bihajatin, bila shaka mwanadamu anahitia ila mukhalatatihim, kuchanganyika na binadamu wenziwe, wa mujalasatihim, na kukaa nao, kucheka nao, kusema nao, kushirikiana nao katika mambo ya furaha zao, na kushirikiana nao binadamu wenziwe katika mambo ya misiba yao. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomweka binadamu. Asijidanganye mtu akadhani kwamba atakuwa walii sana kwa kujitenga na binadamu wenziwe, hawezekani kabisa. Wa hadha al-ikhtilatu, sasa katika mchanganyiko huu, kwa kuwa hawezi kuishi peke yake akachanganyika na wenziwe, sasa mchanganyiko huu na wenziwe, la budda an takuna lahu atharun, hapana budi mchanganyiko huu lazima utakuwa na athari yake. Hasanatun, pako pahala ataathirika na binadamu wenziwe kwa kupata wema, au qabihatun, au ataathirika kwa kupata ubaya kutokana na wale ambao anaishi nao. Hasbu nauiya aljulasai, hayo yatategemea na ile namna ya alionao karibu ni kina nani, wa khulatai, na kutegemea na wale ambao anachanganyika nao ni kina nani. Wa min huna, basi kuondokea hapa, enyi ndugu Waislamu, kwenye maudhui hii, tadhafarat nususu alkitabi, zimekuwa nyingi sana, zimejitokeza dondoo za kitabu cha Qur'ani wa sunnati, na hata katika mwendo wa Mtume, ala alhathi, juu ya jambo la kumhimiza Muislamu, ala ikhtiyari aljalisi salihi, juu ya kumchua ni nani anakuwa naye pamoja, kwamba amtafute aliyemwema, walibtiadi, nikamtaka kumhimiza Muislamu ajitenge kabisa anil jalisi sayyi, kutokana na mkaaji naye pamoja na yeye aliyemuovu. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, na irejea tena aya ile muhimu sana, yatakaoitie kwenye moyo wako kila mara ukikaa asubuhi na ukitaka kulala, hii aya ipite kwenye moyo wako. Wasbir nafsaka. Haya maneno haya anakwambia Mungu wako alikuumba, anawajua viumbe wote aliyowaumba, na yeye anawaona mpaka kwenye nyoyo zao namna gani walivyo. Anaitoa amri hii kukwambia wewe usiidharau, ichukulie kwa uzito wake unaostahiki. Wasbir nafsaka, isubirishe nafsi yako, si jambo jepesi. Kubali kuwa alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale wanaomuomba na kuabudu Mola wao, bilghadati wal ashi, kwa nyakati zote, asubuhi na jioni na kila mara. Na wanafanya hivyo kwa jambo moja kubwa, yuriduna jihahu, wanataka wapate radhi zake Mwenyezi Mungu. Tahadhari sana mja, akili yako kama iko timamu. Wala ta'du ainaka anhum, uje ukayakiusha macho yako ukawaacha hawa Turidu zinata alhayati dunya, ukaanza kuangalia ulio juu katika maisha, huyu anavaa hivi, huyu ana gari hii, huyu ana maisha haya, huyu ana nyumba hii, utakuja kuangamia. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, na wala usimtii yule ambaye umeusahaulisha moyo wake kutokana na kutukumbuka sisi. Watabaa hawahu, na akawa anaishi kwa kufata matamanio yake. Wakana amruhu furuta, na madhal anayafata matamanio yake, hafati muongozo wa Mwenyezi Mungu. Bila shaka jambo lake lao limeacha haki, akawa anaishi pengine mnyama akawa haijambo kidogo kuliko yeye. Ulaika kal an'ami bal hum adallu, kwani Mwenyezi Mungu amesema kuna watu ni kama wanyama au wamepotea zaidi kuliko wanyama. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idha ra'aita alladhina, na ikitokezea ewe mja wangu mwema umewaona wale ambao yakhudhuna fi ayatina, wanazama katika kutukana maneno yetu, katika kudharau amri zetu, hawajali Mungu ameamrisha nini, hawajali Mwenyezi Mungu amekataza nini, ukawaona wamezama kwenye uovu. Yakhudhuna fi ayatina, ukitokezea kuna watu hawa, nakwambia mara moja, fa'arid anhum, epushe nao, jitenge nao, hata yudhu, kwa kuwa huwezi kuishi wewe ila upate binadamu wenzio, basi wangoje mpaka waje wazame tena, fi hadithin ghairihi, katika mazungumzo mengine yasiokuwa yale ya utovu wa adabu, ya matusi mabaya mabaya, ya kusemana, ya kusengenyana. Wewe pale jitenge nao, watakuzamisha manake katika dimbwi baya. Labda waje katika mazungumzo mengine mema ya kuhimizana kusali, ya kwamba mtu fulani anataka msaada, mtu fulani kafikwa na dhiki, tukamtembelee, tukamsaidie, hapo kaa nao pamoja. Wa imma yunsiyannaka shaitanu, na kama atakusahaulisha wewe shetani katika jambo hili, basi fala taqudu ba'da dhikra, usije ukakaa na watu hao baada ya kukumbuka tu kwamba du, niko wapi sasa hivi hapa? Hapa panazungumzwa hatari tupu, hapa pana watu hawali, adhana ishaadhiniwa, hakuna anaojali, hawa wana karamu zao, wana karata zao, wana mambo yao, hebu upesi upesi kiuka. Fala taqud, usije ukakaa nao baada dhikra, baada ya kukumbuka, ma'al qaumi dhalimina, pamoja na watu madhalim kama hao, ondoka upesi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na pia akasema kwamba Mwenyezi Mungu, mathalul jalisi salihi, mfano wa rafiki mwema ambaye unakaa naye, wal jalisi sui, na rafiki mbaya ambaye utakaa naye, kahamilil miski. Kama kuna mfano wa karibu Nabii Muhammad atakupigia, anatuambia ni kama mfano wa manukato ya miski. Hakuna manukato bora kabisa kuliko miski. Ukiipata miski saa yenyewe basi ni katika manukato yaliyo bora zaidi. Sasa mfano uliokaa naye kama yeye ni mwema au mbaya, mfano wake wa karibu Nabii Muhammad anazivuta akili zetu tuelewe manukato ya miski. Manukato ya miski, na yule ambaye hamili miski ameyabeba manukato yale, ima anapita akiauza majiani au yuko dukani kwake, yeye kachukua miski. Na mfano wa pili, wanafikhil kiri, na yule ambaye afanya kazi za kupiga kupuliza moto katika jiko pale, labda ni muhunzi, mfua vyuma, ana jiko lake pale la kupuliza vuto lile, anapuliza, pana vumbi pale pahala, pana moshi pale pahala, pana nuka harufu mbovu pale pahala, na wakati wengine huruka moto kwa ghafla hivi ukaenea kila sehemu hivi. Hata yeye mwenyewe wakati mwingine anajiwekea vitu usoni hivi, akiruka moto ghafla hivi usije kumuunguza. Basi katika mfano hii, fahamilul miski, yule anaochukua miski ile manukato, imma an yuhudhiyaka, imma atakusogezea miski akupe akugaie, na itakuwa si mzigo, pokea, usikatae. Ukipewa manukato uchukue mzigo, ni kwamba unapita kunukia vyema, na binadamu kunukia vizuri ndio itakiwavyo. Hatakiwi mchafu mchafu, harufu mbaya, maana anachanganyika na wenziwe. Kwa hivyo awe na harufu nzuri nzuri kwa wenziwe. Wa imma, na huyu mbebe wa miski, imma an tabtaa minhu, kama na manukato yale, imma wewe utanunua ukipenda usipende, maana ile harufu itakuvutia mno, useme hii sijapata kusikia harufu kama mimi. Manukato haya yatanifaa kwa kwenda Ijumaa mimi nikakae msikitini na wenzangu.
Yani utalazimika nunua kwake yeye. Wa imma, au kama si vinginevyo, antaja minhu rihan tayyiba, ile kupata kwake yeye harufu nzuri tu inatosha kwamba umefaidika na yule ambaye ana manukato miski. Huu ni mfano Nabii Muhammad kaupiga yeye, anataka akili zetu zizingatie kwamba umekaa pamoja na mtu mwenye manukato, ni kwamba atakupa au utanunua au utapata harufu yake pale. Ukiondoka pale na wewe umejaa miski vile vile. Wanafikhul kiri, na yule mwenye kupuliza jiko, yuko jikoni pale anafua vyuma. Imma an yuhriqa thiyaba, jambo moja litatokezea pale kama umekaa chini yake, imma atakuunguzia nguo zako ghafla pale. Wa imma, au kama si vivyo, antajida minhu rihan khabitha, ukiondoka pale unapata harufu mbovu ichukizayo, moshi umekuelemea, nguo zako zinanuka vibaya, na pengine mafuta anatumia pale mafuta mabaya kabisa kabisa, sijui kama diesel tuite au sijui tuite kitu gani. Utaondoka pale mbovu na umejaa moshi na nguo zimeharibika, kama hazikungua zimeaka, umejaa moshi. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim katika kuwafikiana kuipokea kwake. Ayuha almuslim, ewe Muislam, ij'al hadha alhaditha, kama nilivyokuambia aya ya Qur'ani ile itie kwenye moyo wako uipitie kila mara, basi na hadithi hii ya Mtume ijalie hadithi hii asharifa tukufu daim, siku zote, ala balika, iko katika mawazo yako. Wa anta, huku wewe ukiwa ni mmoja katika jamii ya binadamu, tukhalitu nnasa, unachanganyika na watu, fil aswaqi, sokoni, wal majalisi, na vikao mbalimbali. Huwezi kukaa peke yako, ina maana utakaa na watu, kama si msikitini, kwenye kahawa labda, na kama si kwenye kahawa, mwanafunzi wewe unakwenda madarasani kitako, na kuna classmate wako pale, kuna madeskmate wako pale, mmoja na tabia zake pale. Na kama si hivyo unafanya kazi, wewe ni mwajiriwa ofisini, unaingia na kila mmoja pale ana tabia zake pale. Sasa aya ya Qur'ani ile iwe inapita kwa wako daima, na hadithi ya mtume hii. Wa fil buyuti, hata katika majumba mnaingiana binadamu, mnaendeana, basi utapata kukaa na watu mbalimbali katika majumba. Ama utakwenda wewe katika majumba ya watu, au watu watakuja nyumbani kwako wewe. Walmadarisi, na katika madarasa mbalimbali. Wa fil makatibi, katika maafisi, wadawairi, na katika maeneo mbalimbali katika dunia. Wa fi kulli majalin, na katika kila maeneo, tukhalitu fihi nnasa, ambapo wewe unachanganyika katika maeneo hayo na watu mbalimbali. Itie ni ya moyo wako hadithi ya mtume hii, jijue kwamba hapa mimi nitakaa na muuza siki hapa, au nitakuwa niko jikoni hapa, nitaungua nguo zangu, nitaondoka na manukato mabaya. Hii iweke katika moyo wako daima. Fakhtur, basi chagua, lisuhbatika, kwa ajili ya suhuba yako, wa mujalasatika, na kwa nani atakayekaa na wewe chagua, wa musharakatika, nani anayekupa mashauri vile vile. Angalia vizuri, huyu anaonipa mashauri mbona haswali? Jiulize kwanza, ata Mwenyezi Mungu kamdharau huyu, atanipa mashauri gani huyu yalikuwa bora na mimi? Mungu wake hamjali. Angalia vizuri mpaka unaokushauri wewe, fi muzawalati ayi amalin, katika kupitisha kila kitendo. Ukhturu salihina, chagua watu wema ndo uwe nao, minan nasi, katika binadamu, liyakunu, ili wawe wema, laka julasaan, kwako wewe ndiyo kaa nao, wazumalaan, na hao ndiyo wenzio, shurakaa, na wao ndo washiriki wanaoshirikiana na wewe, wa mustasharina, na hao ndiyo kupa mashauri. Kama unafanya biashara na kikundi wenzio, angalia ni kina nani na nani wewe unafanya nao. Utakuja kujuta siku moja. Unaona watu wanasema kwamba kanizika fulani, kishanizika bwana, kishaniua. Yaani ni kwamba kashamfanyia khiana, kamdhulumu na hamjua pale alipo. Toka mwanzo hakutizama jambo la nani anashirikiana naye katika biashara ile au katika jambo lile. Fahadha alhadithu sharifu, basi hadithi hii tukufu, yufidu, inakupa faida wewe, anna aljalisa saliha, kwamba mtu unaokaa naye ambaye ni mwema, jamiu ahwali, katika mkusanyiko hali zake, Sadiqihi, katika urafiki wake, maahu, utapokuwa naye pamoja, khairun wa baraka, mtema atakuwa ni bora kwako na atakuwa ni mwenye baraka nyingi na wewe. Wa naf'un, atakupa manfaa, wa maghnamun, na atakupa maghani mengi sana. Mithlu hamilil miski, mfano wa rafiki mwema ni kama yule aliochukua manukato. Alladhi, mchukuaji manukato ni mtu ambaye yunfa'u bima ma'ahu, panapatikana faida kwa yale alinayo, imma bihibatin, imma kwa kukugaia bure manufaa yale, au bai'in, au kukuuzia ukanunua, au aqal shay'in, au kama kuna kitu kidogo utakachoondoka na pale, takunu muddata, utakachokuwa ukipata wewe, muddata julusika, kwa muda wote uliokaa naye, maahu, pamoja naye, utaondoka na qarira la aini, utulivu wa macho yako, munshari sadri, kifua chako kimekunjuka, kwa sababu harufu nzuri inakupa nafasi ya kukunjua kifua chako, maana unaona raha. Ukipala pana mzoga, kuna mnyama kafa, basi mpaka pumzi zako zinakwenda sivyo, na pale pale unaanza kuhisi unapata kamasi, ukiameza machungu hayamezeki. Nini? Ni kwamba pana baya, uso wako unabadilika ghafla, unaukunja, na pua yako kuweka wazi sasa huwezi tena, unaiziba kwa mkono au kitambaa mpaka upite maeneo yale. Ule wako manake hauna raha kwa muda ule. Hii ndiyo hali ya sawa sawa na rafiki mwema au rafiki baya. Rafiki mwema atakukunjufu wa kifua kama kakaa na miski yake pale, utaondoka pale na kifua safi, biraihati lmiski, kwa harufu ya manukato miski. Jalisuka salih, huyu rafiki yako ni mwema, yaamuruka, atakuwa yeye anakuamrisha bil khairi, mema, wayanhaka, na lazima madam ndo rafiki yako atakukataza kila akiona shari unayo, atakukataza shari kutokana na shari. Wayusmiuka, zaidi ya hayo rafiki mwema atakusikilizisha wewe al-ilma nafi'a, elimu yenye manfaa. Pale utasikia kauli ya Mtume, utasikia kauli ya Allah, atakupa kauli ya maulama wa salaf. Pale kwa hakika unapata kitu chenye faida tu, hakitoki kitu mdomoni kwake ila anakitolea dalili ya Qur'ani, dalili ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ama huyo rafiki mwema, kaa naye sana huyo. Yusmiuka al-ilma nafi'a, atakuwa nakusikilizisha wewe ilmu yenye manufaa. Wa qaula sadiq, na atakusikilizisha neno zuri la ukweli. Wal hikmata albaligha, na rafiki yako huyu mtu mwema atakuwa anakupa hikma iliyo mbali mno, atakuwa anakupa hikma ya kwenda na jambo lako. Ukifikwa na matatizo kama unamsimulia, atakusaidia kwa kukupa nasaha nzuri mno. Hapo rahisi sana, ilikuwa wewe ufanye hivi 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 hivi. Huyo ni mama yako mzazi bwana, umemjibu hivyo, la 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 la, umeshaharibu. Ilikuwa wewe ufanye hivi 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 hivi, kimwema huyo. Lakini kama ni kinyume chake, hata mama yako mzazi atakwambia mpumbavu nini wewe, na hukumzazi tu hili kwa mpige pale kibao ondoke tu basi, atakwambiaje namna kama hii namna kama hivi. Angalia vizuri, rafiki mwema atakuwa nakupa hikma zilizokwenda mbali mno. Wa yuarifuka uyuba nafsika, na akiona kama kuna aibu upande wako anakujulisha, hivi sivyo, fanya hivi, tazama pale tumepita pala, jinsi kadha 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 kadha, ilikuwa fanya hivi na hivi na hivi na hivi, umemjibu mtu kauli mbaya, ilikuwa sivyo vile. Anakujulisha aibu za nafsi yako. Wayushghiluka, na rafiki mwema atakushughulisha wewe uachane amma la yu'nika, juu ya jambo ambalo la yu'nika, halikuja kuhusu wala lidii. Atakwambia wachilia mbali upuuzi huo, twende sasa hivi msini, wacha upuuzi huo, tufanye hivi. Atakuachisha mambo maovu na atakuwa nakuelekeza katika mambo mema. Yujahidu nafsahu, rafiki mwema atakuwa anapiga jihadi na nafsi yake, fi taalimika, katika kukuelimisha wewe kipenzi chake, watafhimika, na kukufahamisha wewe, wa islahika, na kukutengeneza, wa kuimika, na kukusimamisha katika yale ambayo ni mema. Idha ghafalta, ukighafilika, dhakaka, anakukumbusha. Wa idha ahmalta, na ukipuuza jambo, ukidharau, au malalta, au umemili kidogo upande mbaya, basharaka, hukubashiria mema, wa andharaka, na akakuonya vile vile, tahadhari au anakubashia. Hivi ndiyo rafiki mwema alivyo. Isitoshe, yahmi irdaka, atakuwa anaihamu aibu yako, anaihamu fi maghibika, katika wakati wewe ubali naye, ukisema hakubali.
Mpango mbaya hakubali, maana yeye ni mwandani wako, kakushiba barabara. Uislamu unamkatalia kabisa kwa shirikiane na watu wabaya, kukuteta vibaya, ni kwamba yeye atakuha aibu yako katika wakati ambapo hupo na yeye, wa haratika, na hata wakati uko mbele yake vile vile yuko kukuhamia heshima yako, ukiwa mbele yake au huko mbele yake, heshima yako anaienzi sana. Ulaika alqaumu, hawa watu kama hawa, la yashqa bihim jalisuhum, huwa hawapati tabu, hawaingii mashakani wanapokuwa nao watu kama hawa, wale wanaokaa nao. Tanzilu alaihim rahma, huteremka juu yao rahma, fatusharikuhum, rehma ile ikashirikiana nao, fiha, ndani ya grupu hilo. Wa aqallu ma tastafiduhu, na uchache uchache wa kitu ambacho utafaka nacho pale, min aljalisi salihi, kutoka na rafiki moloka naye, kama kuna faida ya mwisho ndogo ya mwisho. Wa hiya faidatun, na ni faida ambayo la yustahanu biha, haidharawiwi. An tankaffa, ni kwamba wewe utajizuilia, bisababihi, kwa sababu ya rafiki mwema, ani sayiati, kwamba hutoweza kufanya maovu. Si faida zote zachilie mbali, hii tu peke yake basi yatakuwa ni faida, ni kwamba lazima utajizuilia fanya mambo maovu, wal maasi, na maasi. Kwa nini? Riayatan lisuhba, kwa sababu chunga ule usuhuba ulioko na mwenzio, hutaki apate sifa mbaya kwako, hutaki aone kwamba do kiangu mbona hivi. Kwa hivyo wewe utakuwa unachunga ule usuhuba. Na la pili, wa munafasatin fil khairi, na jambo la kushindana wewe na yeye katika mema, kwa sababu wanasema washairi, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika ya kipenzi kwa anompenda lazima atamtii vile anavyotaka rafiki yake kabisa. Akiwa ni muovu itabidi umtii wakati wa swala ikifika, anakwambia kwamba tuharakishie pale fulani, itabidi umtii siku moja, kwa sababu hutaki kumuudhi. Ndio hatari iliyopo hiyo. Na kuna wakati atakwambia onja onja sigara sara moja moja, halafu nakwenda kwenye bangi, na baadaye huyo umeingia kwenye brown, na baadaye unajibwenga shindano vile vile, kwa sababu unampenda na mko pamoja na mtii katika anayokuamrisha. Hivyo hivyo rafiki mwema itabidi umtii. Sasa itabidi rafiki mwema akuzuilie kufanya maovu, maasi. Yatosha hiyo kuwa ni faida kubwa sana, yatosha hiyo, hutaki kumuudhi yeye. Watarafuan ani shari, na atakuwa na kupelekea zaidi na zaidi siku zote kuondoka katika shari rafiki mwema. Wa fawaidul ashabi salihina, na faida nyingine mbalimbali za marafiki waliokuwa ni wema, la tuaddu, haziwezi kuhesabiwa zikamalizika, wala tuhsa, wala haziwezi kuhifadhiwa ukazipata mpaka mwisho wake. Wa hasbul mar'i, inatosha binadamu, mutabaru, anazingatiwa utu wake na heshima yake, qarini, kwa nani aliye naye pamoja. Unakwenda kusamke pahala, basi watu watasema lakini rafiki yake mbona yule. Huna ubaya wote hivyo, lakini kwa sababu umesuhubiana na mtu mbaya, umesuhubiana na mtu ambaye ana sifa mbaya, watu wanaanza kuhesabu kwa makini, mbona kamganda yule hawatokani. Hii inasababisha kwamba watu wakuone kwamba mwenye kufuatana na watu na katika wao. Man tabi'a qauman fahuwa minhum, madhari unafuatana na watu fulani, basi kama itakavyokuwa ni katika wao. Kama ingelikuwa ni kwa usingekubaliana nao, njia yako nyingine, itikadi yako nyingine, kwa nini imekuwa chanda na pete wewe na mtu fulani? Basi yatosha kwamba watu wanamhesabu ubaya wake au wema wake kwa kule kugandamana na fulani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikikezea kusafiri mathalan, basi katika zile adiyatu safari, dua za kusafiria, huwa anaomba huko anakwenda, Allahumma inni a'udhu bika min sharri dabina wa su'in munqalabi wa abatil mandari, na kuomba Mwenyezi Mungu kinge na marafiki wabaya